Mzuri.
There is the way we see things, vision, revelations, and even when we prophesy.
Kuna namna tunaona vitu, maono, mafunuo na hata tunapotoa unabii.
Number one, we can see things
Jambo la kwanza, tunaona vitu kwa Roho.
by the Spirit. Now, here the Spirit, the Holy Spirit, is revealing to us, but we receive them in our spirit.
Hapa ni Roho Mtakatifu anafunua kwetu, lakini tunapokea kwenye roho zetu.
Yes, we can see things by the Spirit.
Tunaona vitu kwa Roho.
That's number one.
Hiyo jambo la kwanza.
First Corinthians chapter 2, verse 10 to 12.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 hadi wa 12.
The Bible says that the Lord has revealed unto us, for we know the Spirit of the Lord searches all things, even the deep things of God.
Inasema Mungu ametufunulia,
The Holy Spirit searches all things, even the deep things of God.
Roho Mtakatifu anachunguza vitu vyote, hata mambo ya siri ya Mungu.
Then verse 12 says, we have received not the spirit of this world, but the Spirit of God, so that we may know things which are freely given to us.
Alafu anasema hatukupokea roho wa dunia hii, bali Roho wa Bwana, ili tutambue mambo yale tuliyopewa kirimiwa bure na Mungu.
Are you listening?
Hallelujah. Hallelujah.
So number one, how do you see, how do you perceive revelations?
Unapokeaje mafunuo au maono?
Vision is by the Spirit.
Ni kwa Roho.
So you can even pray, Holy Spirit, reveal to me.
Unaweza ukaomba, Roho Mtakatifu nifunulie.
You can receive it by the Spirit.
Unapokea kwa Roho.
How do you receive by the Spirit? By asking the Spirit to reveal to you.
Unapokeaje kwa Roho? Kwa kumwomba Roho,
By the gift of the Spirit.
kwa karama za Roho.
There are revelatory gifts of the Spirit.
Kuna karama za mafunuo kama kupambanua roho ni karama za mafunuo.
Yes, like discernment of the Spirit. These are revelatory gifts. You understand? The word of knowledge, the word of wisdom.
Unaelewa? Neno la hekima, neno la maarifa.
Also, you can receive by praying in the Spirit.
Unaweza kupokea kwa kunena, omba kwa lugha.
When you speak in tongues, you are downloading things from the Spirit.
Unaponena kwa lugha una download vitu kutoka rohoni.
You can have the fullness of what you have seen. I used to tell people, even for you to remember a dream.
Hata we kukumbuka ndoto.
Let me help those who they say, I dream, but I forget what I have dreamed.
Ngoja niwasaidie wale ambao wameota wakasahau.
You can remember a dream by just speaking in tongues.
Unaweza ukakumbuka ndoto kwa kunena tu kwa lugha.
Not just remembering. You can interpret a dream by speaking in tongues.
Sio tu kukumbuka, unaweza kutafsiri ndoto kwa kunena kwa lugha.
Speaking in tongues, this is a spiritual mechanism.
Kunena kwa lugha hizi
This is a spiritual technology that breaks down things of the spirit and make them to the simplicity of you to understand.
ni teknolojia ya kiroho inayovunja vitu vya kiroho, vinavifanya viwe virahisi wewe uelewe.
So you may have a dream, very complicated, but when you pray in the Spirit, you are breaking it down and you understand it is.
Unaweza ukawa na ndoto ambayo ni ngumu mno, lakini unapoomba katika roho unaivunja vunja na unaielewa kwa urahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, we see things by the word of God.
Namba mbili, tunaona vitu kwa neno la Mungu.
Yes, the word of God can give a vision, a revelation, can even interpret a vision.
Ndio, neno la Mungu inaweza kukupa maono na ufunuo, hata kutafsiri maono.
In the book of Hebrews chapter 4 verse 12, the word of God is a discerner.
Waebrania 4:12.
The Bible says that the word of God is a discerner. It can discern.
Biblia inasema neno la Mungu lina pambanua,
The word of God is active, is powerful, sharper than a double-edged sword.
li hai, lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, na linaweza kuchoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Is able to do what? Kuyatambua. In English, it can discern easily. The word of God is a discerner.
It's a discerner of the thoughts and intents of the heart.
So if the word of God is able to discern, that means you can discern spirits.
Kama neno linaweza kupambanua, unaweza kupambanua roho, unaweza kuona maono kupitia neno la Mungu.
You can see vision through the word of God. So the more you take the word of God inside of you, the more your spirit is active to receive vision and revelations and even prophecies.
Kadri unavyokula neno la Mungu, roho yako inakuwa hai kuona maono na ufunuo na hata unabii.
And number three, how do we see things or receive revelation?
Namba tatu, tunapokeaje vitu au kuona ufunuo?
Is by faith.
Ni kwa njia ya imani.
By faith.
Kwa njia ya imani.
Faith has the ability to make you see things in the spirit.
Imani ina uwezo wa kukufanya uone vitu rohoni.
We can see things by the Spirit.
Tunaona vitu kwa roho.
We can receive vision by faith. We can see things by faith.
Unapokea maono kwa imani.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 7, verse 5, if I'm not mistaken, it is 7, 5 or 5, 7.
Wakorintho wa pili 7,
It says, for we walk by faith, not by sight. Why is he reconciling sight and faith?
twaenenda.
Sight is an ability to see things with naked eyes, with physical eyes. And faith is the ability to see things by the Spirit. So it's a spiritual way of seeing things.
Wakorintho wa pili 5:7 anasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
We see things by faith. We walk by faith, not by sight. So If you build yourself on the most holy faith and you make sure that you have a strong faith in you, you can see things.
Ukijijenga kwenye imani yako iliyo takatifu sana na ukahakikisha una imani imara, unaweza kuona vitu.
For example, it takes faith to see angels.
Inahitaji imani kuona malaika.
Faith.
Imani.
Yes. You know, when I say I am seeing angels,
Ndio. Nikisema ninaona malaika,
I am not bothered for those who they don't see.
sina wasiwasi na wale wasioona.
Because it's not about the physical realm.
Sio ulimwengu unaoonekana, ni ulimwengu wa roho.
It's about the spirit. And in the spirit, we are allowed to say
Na katika roho tunaruhusiwa kusema tunaona tulichokiamini.
we see what we have believed. I don't know if you understand that.
Sijui kama unaelewa.
We are allowed to say we see
Tunaruhusiwa kusema tunaona kile tulichoamini.
what we have believed. Because I believe that this sick person,
Kwa sababu ninaamini kwamba huyu mgonjwa
there is healing for this sick person.
kuna uponyaji kwa ajili ya huyu mgonjwa.
I can say, I am seeing healing.
Ninaweza kusema ninaona uponyaji.
I can see you are healed.
Ninaona ukiwa umepona.
A person can say, but man of God, I am still feeling the pain.
Lakini mtu anaweza kusema, mtumishi, nasikia maumivu bado.
Yes, you see pain, but I am seeing health.
Ndio, unasikia maumivu. Unaona maumivu, mimi naona afya.
I am seeing healing.
Ninaona uponyaji.
You can see by faith.
Unaona kwa imani.
I wish you understand the way I understand.
Natamani uelewe ninavyoelewa mimi.
Number 4.
Namba 4.
How do we see? Now here you can see through
Tunaonaje? Unaweza kuona
dreams.
kupitia ndoto.
Dreams.
Ndoto.
Dreams.
Ndoto.
In a dream at night or any time when you sleep, or a trance,
Unapolala au kwenye,
you can have even a trance.
unaweza hata roho yako ikazimia.
It's like half sleeping, half awake.
Nusu umelala, nusu hujalala, uko macho.
You know, you can see a vision. Now, when I say we see through dreams,
Unaweza ukaona maono. Tunaona kupitia ndoto.
I specifically speaking of the dreamland, where there is the realm of dreams.
Inamaanisha kuna ulimwengu wa ndoto.
There is the dream world.
Kuna ulimwengu wa ndoto.
You can walk and see things.
Unaweza kutembea na kuona vitu.
For example,
Kwa mfano,
you can dream that you are in the hospital and you see someone laying on the sick bed,
unaweza ukaota upo hospitalini na unaona mtu amelala kitandani,
and you can even read the name of that person.
na unaweza hata ukasoma jina la huyo mtu.
You can even see the face of that person.
Unaweza hata ukaona sura ya huyo mtu.
But all things have happened in the dream.
Lakini vyote vimetokea kwenye ndoto.
So you have not seen them by faith.
Haujaona kwa imani, ni ndani ya ndoto.
It is in the dream. So when you wake up, now you allow the Holy Spirit to interpret for you.
Ukiamka unamruhusu Roho Mtakatifu atafsiri.
And you may even go to that hospital and find exactly the same person with the same name.
Unaweza hata ukaenda kwenye hospitali na ukamkuta huyo huyo mtu na jina hilo hilo.
And sometimes you may pray to that person in the dream,
Na wakati mwingine unaweza ukamwombea kwenye ndoto
and when you woke up, that person is healed.
na ukiamka huyo mtu amepona.
That's the way you can operate.
Ndivyo unavyofanya kazi.
You understand that?
Tunaelewa?
We're together, people of God.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
The way we see vision. And number 5, you can see things.
Tunavyoona, ndivyo tunavyoona. Namba 5, unaona vitu.
When you see things in dream,
Unapoona vitu katika ndoto,
some they may come as a mystery.
vingine vinaweza kuja kama siri,
They may be difficult to understand
vingine vinaweza kuwa vigumu kuelewa,
or complicated.
au vilivyo vina ugumu fulani.
So for you to be able to get used on interpreting them,
Ili uweze kuwa na uzoefu wa kutafsiri,
there must be an anointing.
lazima kuwa na upako.
You are anointed to see.
Una upako wa kuona.
You are anointed to see.
Unapakwa mafuta ya kuona.
Amen.
Amen.
Okay, let me make a conclusion of that. God bless you for those who are watching us.
Ngoja nihitimishe. Mungu akubariki wale mnaotazama.
I speak grace unto you in the mighty name of Jesus.
Natamka neema juu yako katika jina la Yesu Kristo.
The grace to see things in the spirit.
Neema ya kuona vitu katika roho.
May your spirit open up to the revelations.
Roho yako ifunuliwe ifunguke kwenye ulimwengu wa mafunuo na unabii na maono.
May your spirit open up to the realm of revelation and prophecies and vision. May you see the invisibles.
Uone visivyoonekana, uone vitu katika roho.
May you see things in the spirit. When you sleep, when you are awake, may you see open vision in the mighty name of Jesus Christ.
Unapolala, unapoamka, uone maono ya wazi katika jina la Yesu Kristo.
May you see vision of the spirit in the spiritual realm.
Uone maono ya roho katika ulimwengu wa roho.
May you see vision of the spirit in the physical realm.
Uone maono ya roho katika ulimwengu wa mwili.
May you see vision in the realm of man, in the realm of God, in the mighty name of Jesus.
Uone maono katika ulimwengu wa wanadamu, ulimwengu wa Mungu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.